Unajua matumizi ya barabara zetu na sheria unazijua. Endelea kutuaminisha hivyo kwamba unajua sheria na tunataka uzingatie sheria kwa maslahi yako, lakini na watumiaji wengine wa barabara. Sababu nyingine, madereva na watumiaji wengine wa barabara kuendesha gari au pikipiki bila kupata mafunzo na bila leseni, kubeba abiria zaidi ya mmoja kwenye pikipiki, kuendesha gari ukiwa umetumia kilevi, unatumia simu unaendesha, kuzidisha mizigo au abiria zaidi ya uwezo wa chombo chenyewe. Haya ndio mambo ambayo yanachangia sana ajali barabarani. Kwa hiyo ni muhimu tujiridhishe, ili mradi Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi Tanzania amesema kwamba sasa wanaimarisha usimamizi kuanzia kwenye vyuo vya kujifunza udereva. Na tukiwa hapa kwenye maandamano tumeona magari yanapita yakionyesha yenyewe kuwa ni vyuo vya udereva mbalimbali. Kwa hiyo kila mkoa anajua vyuo hivyo vipo. Endeleeni kukaa pamoja na jeshi la polisi. Endeleeni kuzingatia umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri vyuo hivyo na taaluma hiyo kuwatengeneza madereva wazuri wanaoweza kufuata sheria kwa usalama wa raia wetu. Nimefurahi sana na niwapongeze wamiliki wa kampuni ya mabasi ya Happy Nation kwa kuanza kununua mabasi yenye huduma muhimu ndani ya basi hilo. Na mimi nimeingia huko ndani. Kwanza kwenye injini nimeona vidhibiti mwendo, lakini pia nimeona vifaa mbalimbali vya matumizi huko ndani. Basi hilo lina choo huko huko, kwa hiyo hakuna tena kuchimba dawa barabarani. Hongera sana Happy Nation. Lakini nimeona wasafirishaji wengine ambao wamepita mbele yetu, bodaboda, kila mmoja amevaa reflector, amevaa helmet. Hayo ndio tunataka tuone, na hakika tuwatie moyo madereva wetu, wasafirishaji wa bodaboda. Nyie ni wasafirishaji, serikali imeridhia nyie mfanye biashara ya usafirishaji muhimu, basi na nyie mzijue sheria hizi, mtekeleze haya. Maeneo mengi tumefanya miko ya dhidi ya jeshi la polisi linaposimamia sheria. Ni muhimu kama umeamua kuingia kwenye biashara bodaboda, unayo pikipiki yako, basi jiridhishe leseni iko mfukoni, jiridhishe chombo cha moto hicho kina bima na uko mahali sahihi, unafanya biashara yako kwa utulivu kabisa. Nataka tuone biashara hiyo mnaiendesha kwa utulivu kabisa, ili Watanzania watumie huduma hiyo kwa utulivu kabisa. Kama hivi mlivyopita ndivyo mlivyo, mmependeza mno leo. Mfanye hilo ili tuendelee kusafirisha. Nimeona hapa wasafirishaji wengine wa magari ya shule. Magari ya shule haya tunabeba vijana wetu wadogo. Ni muhimu sana kwa wamiliki wa shule binafsi za serikali zinazotumia magari kubebea wanafunzi wetu, kuhakikisha madereva tunawapata wanajua sheria hizi na kanuni za uendeshaji magari hayo, idadi yao ndani ya basi, lakini utulivu wa kuendesha. Na magari mengi huwa hayaendi zaidi ya kilomita 20, ni mzunguko wa mjini, hakuna sababu ya kwenda mbio. Tembea nao polepole, unasimama mlango, ukae pembeni mwa barabara, sio ndio uelekee barabarani. Haya ndio tunahitaji sasa tuyaimarishe. Ndugu wananchi, kupitia maadhimisho haya niendelee tena kuwasihi na kuwasihi watumiaji wote wa barabara kwamba tunapotumia barabara hiyo tujue kwamba tuko sisi ambao tunaendesha vyombo, lakini kuna wale watumiaji wengine ambao wanatembea kwa miguu na vyombo vingine vidogodogo kama baskeli na pikipiki. Ni muhimu tukazingatia makundi yote haya, kila mmoja afanye shughuli yake kwa kutumia barabara hiyo hiyo, lakini kwa utaratibu mzuri. Yako mambo ya kuzingatia ili kuzuia ajali barabarani. Moja, uzijue sheria na kanuni za barabarani, kuacha kushabikia mwendo wa kasi, Kuhakikisha mnavuka barabara kwa kutumia vivuko vya watembea kwa miguu ambavyo vinayo alama na mtajifunza pale. Kuacha kuendesha basikeli au mkokoteni kati kati ya barabara kuu. Kufanya hivyo unataka kutengeneza ajali. Kuacha kuyatelekeza magari mabovu barabarani bila kuweka alama. Mtu anakuja nadhani unatembea, anakuja kushtuka, kumbe wewe utembei, gari imesimama, anakuta tayari ameshavamia lori. Hiyo nayo ni muhimu. Lori anaposimama barabarani, wewe unayefuata simama mbali kidogo, usisimame karibu, unaweza kutokea lolote, ili uweze kujiokoa. Kuepuka kuacha watoto wadogo kutembea barabarani peke yao bila ya mlezi au mwangalizi. Lakini pia wako ambao wanatembea na watoto wadogo barabarani, mtoto mdogo anamweka upande wa barabara, yeye mwenyewe yuko upande huu. Huogopi kama mtoto huyu na matamanio ya kucheza cheza hata akakurupuka akaingia barabarani. Ni vyema mtoto akakaa upande huu usiokuwa barabara, wewe ndio ukae barabarani huko, sababu una akili timamu na unaweza kujikinga. Lakini kila mwananchi asaidie kutoa taarifa dhidi ya wale ambao hawafuati masharti. Abiria, kama dereva anaenda mwendo ambao unaona kabisa huu atatupeleka kwenye majanga, toa taarifa kwa jeshi la polisi, na namba za simu zipo za jeshi la polisi. Sema dereva huyu wa basi hili, saa hizi tuko hapa Chalinze, tunakuja Morogoro, hii spidi sio yenyewe. Watawasiliana na yule askari aliyoko jirani, atasimamisha basi hilo na hatua kali zitachukuliwa. Siku moja nilikuwa naangalia sinema ya msanii wetu Joti inaitwa City Yangu. Hata ukiingia kwenye Google utamuona. Yuko mjini, kapanda daladala, dereva anasikiza simu, anatoka nje anasikiza simu, anaendesha na simu na nini. Akaanzisha mgogoro yeye Joti na abiria wenzake, wakamnyang'anya usukani. Gari kakaa pembeni wakisubiri dereva mwingine. Sasa na wewe unaona dereva anakimbiza mbio, unajua mbio hii itatuingiza mferejini. Msikae kimya, toeni taarifa. Muhimu sana. Kwa ni matumaini yangu kwamba wote tukizingatia sheria na kanuni za usalama barabarani kwa ujumla, tutaondokana na ajali za barabarani na hivyo kutekeleza kauli mbiu ya maadhimisho ya leo au ya mwaka huu inayosema Tanzania bila ajali za barabarani inawezekana, kila mmoja atimize wajibu wake. Nimefurahi hapa kumsikia mwenyekiti wa CCM akitoa ushuhuda kwamba sasa hivi angalau ajali hapa jijini Mwanza zimepungua. Na wana Mwanza mjue kwamba hili ni jiji. Mwanza ni jiji linakaliwa na wenyeji, lakini na wageni wanaingia hapa kila siku. Ni lazima wale ambao tumeingia kwenye biashara usafirishaji tukaendelea kuimarisha hili ambalo mwenyekiti wa CCM amethibitisha kwamba ajali zinapungua sana, ili kuvutia wageni wengi zaidi kutumia vyombo vyetu kwa kwenda huko na huko kuliangalia jiji la Mwanza. Tukiimarisha hili, sisi ambao tunaingia kwenye usafirishaji tutafanya jiji la Mwanza kuwa kivutio, lakini sisi ambao tunatumia fursa za uwepo wa jiji tutanufaika zaidi. Haya ni mambo muhimu, mambo muhimu zaidi. Sasa nikiwa namalizia, na wataka Watanzania wote, wana jiji la Mwanza, mkiwa ndio nambari moja hapa sasa hivi, kuomba ushirikiano miongoni mwenu na jeshi letu la polisi popote nchini, kila Mtanzania na jeshi la polisi. Miongoni mwetu wako wadau wasafirishaji wa vyombo hivi, Driver Happy Nation, wasafirishaji wa mjini ambao wamepita hapa kwa maandamano, bajaji na gari ndogo ndogo. Tunahitaji kuimarisha mapambano haya